Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa wachezaji wetu wote wana afya nzuri, hatuna mtu ambaye ni mgonjwa, lakini pia tumetoka ugenini, tumepoteza mechi moja, tumerudi mazoezini. Focus yetu ilikuwa kwa Mbeya City. Mbeya City tunawaheshimu kwa sababu ni timu ambayo ni timu kubwa, imetoka juzi tu kwenye Premier League, lakini inajitafuta tena kurudi kwenye ligi kuu. Kwa hiyo hata sisi tumejipanga, sisi kama underdog kwenye mpira wa Tanzania tumejipanga vizuri na tutacheza kwa kuheshimu na Mbeya City, lakini timu yangu iko vizuri. Hata leo umeona mazoezini tupo hapa, tuko vizuri, tunamalizia maandalizi ya mechi yetu ya kesho. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, wachezaji wangu wana ari, tumewajenga kisaikolojia, kiufundi wako vizuri, kimbinu ndio ulikuwa unaona narekebisha, wako vizuri. Kwa hiyo nategemea kesho kupata ushindi kwenye mechi ya Mbeya City.
Mwalimu, mechi za away unazionaje, namna ambavyo mnakwenda pia plani ya kuhakikisha kwamba kesho mnakwenda kupata alama tatu muhimu? Mchezo ambao umekiri kwamba Mbeya City wametoka kwenye ligi kuu msimu uliopita na wewe ni unakwenda kama underdog. Tahadhari ipi unakwenda kuingia kwenye mchezo wa kesho?
Tahadhari kwanza ni kuwaheshimu. Unaona, ni kuwaheshimu Mbeya City. Sawa, kama timu ambayo ni kubwa. Sawa, tunawaheshimu, lakini pia na sisi tuna mipango ya kwetu. Unaona, plani ya kwetu sisi ni kuwashinda Mbeya City, ndio plani ya kwetu. Si umeelewa eh? Lakini kitu ambacho tutaingia nacho nyewe mtakuja kukiona ndani ya uwanja. Lakini moja, nilikuwa na train leo hapa, sababu leo ndio siku ya mwisho kuingia kwenye mashindano. Tumetoka ugenini, sisi tumepoteza, Mbeya City wamepata ushindi wa goli moja. Sawa, wako motivated na sisi hatujakata tamaa bado, kwa sababu bado ndo mechi ya kwanza tumepoteza tena ugenini, lakini tunategemea tutaifidia hiyo mechi kwa mechi ya kesho tuliopoteza.
Cha kuambia wanachunya, mashabiki wa KenGold kuelekea mchezo wa kesho ambao ni dabi, mnafahamiana wote, mnatoka ardhi ya Mbeya.
Nataka niwaambie tu kwamba waje mpirani. Timu yao sasa hivi imeimarika. Unaona, waje mpirani, waje waangalie kitu ambacho wanakifanya sasa hivi. Malengo ya timu ni kwenda ligi kuu pia. Si umeelewa? Kwa hiyo tunaendelea kufanya vizuri na wao wanatakiwa watusupport kwa hali na mali. Waje kwa sababu mshabiki pia ni mmoja wa kumotivate nini wachezaji mpira, au sio? Waje watumotivate kwa hali na mali, waisaidie timu kwa sababu mpira ni biashara. Leo hii timu hii ikienda Premier League ikaenda kuchezea Chunya, watu wengi watapata biashara. Watu wa magesti watauza, watu wa endesha bodaboda watafanya kazi, mama ntilia watafanya kazi, guest house pia zitafanya kazi. Kwa hiyo mpira ni biashara, wakiwekeza huku wanaweza kutengeneza faida zaidi. Hata halmashauri yenyewe ya Chunya inaweza ikaingiza mkono ikasupport team ili iweze kufanya vizuri.
Mechi mbili zilizochezwa ugenini, mwalimu, umeonaje ushindani wa Championship?